Live newscast. Away from that, Amani National Congress leader Musalia Mudavadi says Jubilee does not deserve another 5 years in office because their policies had derailed the economy of the country. Addressing residents of Gede Youth Polytechnic, Mudavadi, who was in the company of Nambale Member of Parliament John Sakwa and his Sabatia counterpart Alfred Agoi, said the Jubilee administration under the leadership of President Uhuru Kenyatta and his deputy William Ruto had implemented several policies that had directly hurt the Kenyan economy and as thus need to be voted out to allow a serious government that will listen to the concerns of the people.
Wengine wakafikiri Bwana Mudavadi labda ameshikwa na wazimu, anazungumza juu ya NASA. Lakini sasa chama cha ODM, chama cha ANC, chama cha Wiper, chama cha Ford Kenya, na tunalenga chama cha Mashinani na pia hata KANU tunawalenga, tunawapembeleza. Tunataka hawa na vyama vingine ambavyo vimeona kwamba serikali ya Jubilee haiwezi kazi, tuwe kwa hiyo Super Alliance NASA. Na hiyo Super Alliance sio alliance ya kawaida ya kisiasa, kwa sababu tunalenga pia trade unionism, tunalenga civil society, tunataka hawa madaktari ambao wanadhulumiwa na serikali ya Jubilee, tunasema hawa tunataka tuwe partners nao kwa mrengo wa NASA.
NASA.
Hii serikali ya Jubilee wanatoa ahadi ambazo hawatimizi.
Miradi hewa.
Walisema kwa walimu kwamba watafanya kazi nao, walimu wakawa na tabu, wakagoma. Wakaambia daktari, tumeweka sahihi collective bargaining agreement. Wamekeuka hiyo agreement na madaktari. Serikali ya Jubilee wakawa na joint committee kwa parliament wakisema we are now reaching consensus kwa sheria za uchaguzi za IEBC. Uhuru akaweka sahihi kama president. Baada ya miezi miwili mitatu wamerudi kule kwa bunge, wametumia ile tyranny of numbers, wamebadilisha sheria tena, wamerudi kwa manual, na walisema they are a digital